Maadui zako watawanywe katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani uanze kutembea na nguvu fulani mpaka mtu akikujaribu anasema na yule hajaribiwaje.
Yes.
Mpaka unakuja kusikia mtu anakuambia nipeleke pale, huwa unaendanga kuchukua dawa. Unamwambia sio dawa, ni maombi. Ni mwimbaji aliimba akasema si uchawi, ni maombi.
Ni maombi.
Ndio hiyo. Hiyo maombi unaombanga hapa ujue ndio itakuprotect. Wewe sio mtu wa kawaida from today in the name of Jesus. Sijakusikia. Nimesema wewe sio mtu wa kawaida from today in the mighty name of
Amen.
Umenisikia? Umenisikia vizuri? Mama, zile nyoka bado zinakuja? Hmm? Hebu tuambie. Zile nyoka bado zinakuja? Sema kweli, haujaziona tena? Bado unataka zikuje kwani? Sema sijakuja tena. Ukisema bado inamaanisha tunasubiria zikuje. Zimeshindwa. Eh, lazima zishindwe. Ile maombi tuliomba hapa juzi si ya kawaida. Haujui ile nguvu umebeba.
Amen.
Kuna nguvu umebeba si ya kawaida.
Amen.
Hivi kama sio nguvu, si hata ungekuwa umekufa. Maana mambo yalikuwa ni mawili, uende kwenu ama ufie hapa. Mpaka mtoto wake aliambiwa shuleni, akaambiwa kuna mtu kwenu atakufa. Yaani anaambiwa na wenzake. Unajua shetani vile ako na nguvu. Umesikia? Shetani ana nguvu mpaka anatumia mwanafunzi aambie mtoto wake aje. Anamwambiaje? Kuna kufa mtu. Mpaka, eh? Huko kwenu kutakufa mtu. Unafikiri ni michezo? Huko kwenu kutakufa mtu. Mpaka sasa hakuna mtu amekufa. Na hakuna atakayekufa. In the name of Jesus.
Amen.
Ni nini kinasababisha uambiwe unakufa na ufi? Kuna nguvu fulani umebeba very strong.
Amen.
Na Sunday hii nitaka nifanye ibada maalum. Kuna ibada fulani nataka kufanya hii Sunday. Ibada ile nataka kufanya hii Sunday inaitwa ibada ya kureverse
Amen.
unabii. Kuna unabii huo unafaa ureverse. Hello? Si kila unabii unasema napokea. Mtu anakuambia unakufa kesho. Napokea, I receive. Unakufa kesho. You die tomorrow. Umenisikia?